Kwa majina anaitwa Simon Sangale Olenasieku, katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru. Leo hii ningetaka kumzungumzia Daktari Fred Okengo Matiang'i. Mimi kama shujaa na kama katibu wa DCP katika kaunti ya Nakuru ninahuzunishwa sana na matendo yako. Kwa nini hii chama chako cha Jubilee ambayo sasa hivi kinadhihirika kwamba ni red wheelbarrow, kazi yake haionekani kana kwamba mko katika United Opposition? Hivi karibuni tulikuwa na by election ilifanyika katika taifa la Kenya tarehe 27 Novemba. Sisi tuliona wewe ulikuwa unafanyia campaign wale watu walikuwa kule katika maeneo ya Nyamira na Kisii ambao walikuja wakachaguliwa na chama ya UPA, lakini tuliona baadaye kumbe ilikuwa ni project ya Kasongo, wakaingia katika broad based government. Dr. Fred Okengo Matiang'i, nakuambia hivi ndugu yangu, wewe unasema wewe ni daktari. Wewe umekuwa ni daktari na umeshindwa kutibu ugonjwa ulioko katika Jubilee. Hii chama chako cha Jubilee ambacho tunajua wewe ndio the de facto leader wa Jubilee, kwa sababu Uhuru Kenyatta ni kana kwamba amekuachia uongozi. Tuliona kule baada ya by election kulikuwa na yule senator ambaye anaitwa Boni Khalwale. Chama chake cha UDA kilimchukulia hatua kwa sababu ya kusupport yule aliye candidate wa Malava, alikuwa katika United Opposition. Lakini kwani wewe kama UDA ilichukulia hatua Boni Khalwale kwa sababu ya ku campaign for the United Opposition, kwa nini wewe kama the de facto leader wa Jubilee haujaita wale wabunge wote karibu 30 na kitu wa Jubilee uweze kuwachukulia hatua, kwa sababu hawa ndio wana support Kasongo? These are the same MPs ambao wamekuwa kikejeli hata our party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi nahuzunika sana kama kiongozi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ninaangalia kabisa nikaona kwamba Daktari Fred Okengo Matiang'i, wewe ni project ya Dr. William Samoei Ruto. Kazi yako ni kana kwamba uliweko pale ili kugawanisha the opposition, ili 2027 ile uongozi wa Rigathi Gachagua wa kupeleka United Opposition kuweza kumtoa William Ruto uweze kusambaratisha. You are there to sabotage the United Opposition. Kwa sababu huwezi niambia kwamba wewe Dr. Fred Okengo Matiang'i uko katika United Opposition and your party, tukiangalia hata wale bloggers unakuwaga unatumia, you are using these bloggers. Wewe kama Dr. Fred Okengo Matiang'i, wewe ndio unatumia Wahome Thuku, wewe ndio unatumia kina Ngunjiri Wambugu kuweza kuattack our party leader His Excellency Rigathi Gachagua. Pia hapa Nakuru tumeona vile ambavyo hii chama yako ya Jubilee imekuwa ni chama ya kukandamiza watu na kukandamiza viongozi. Hivi hivi karibuni kuna mama moja hapa anaitwa sijui Mrembo, si, hata sio Mrembo, anaitwa sijui Irene Njoki Shosho, ambaye tuliona hata wakati kuna candidate wa DCP wanataka kufanya mambo yao ambao wako na ruhusa ya kiserikali na freedom of expression and association ya kuweza kuweka tournament hapa, anaitwa mmoja wetu anaitwa Manabi. You frustrated her. Wewe kama ni MP wa Jubilee mkaweza kuleta polisi na goons wakasambaratisha hiyo tournament yake. Why is it that you unasema tuko kwa United Opposition na wewe wakati ambapo tunaona watu wetu wa DCP they are trying to hold events, unatumia mbunge wako ambaye anaitwa Mrembo na Kazi, sijui Mrembo na Kazi ambaye ni Irene Njoki kufrustrate yule ambaye anaitwa Msupa nani anaitwa Manabi kuweza kufanya tournament yake. We are not together. Wewe Fred, Dr. Fred Okengo Matiang'i, come out in the open. Are you in the United Opposition? Ama wewe vile tunajua kwamba wewe ni project ya William Ruto na the red wheelbarrow inaitwa Jubilee. Are you there for the United Opposition? Ama kazi yako ni vile tunasikia umetuletwa hapa ili kuweza kusambaratisha umoja wa United Opposition ili kwamba 2027 muweze kuleta ile mambo ya 1992 wakati tuliona kwamba Moi alikuwa amesimama akapata 1.9, Matiba akapata 1.7, tukaona Kibaki akapata 1.3, tukaona nani Raila akapata sijui 900,000. Hiyo ndio style unataka kutuletea hii 2027. Mambo ya 1992 vile tuliweza kushindwa na Moi, na President Moi, ndio hiyo strategy mnataka kutumia 2027. Hatutakubali Matiang'i.
Wewe umeshindwa kutibu ugonjwa wa DC wewe katika Jubilee. Wewe unasema wewe ni daktari, lakini hiyo daktari yako imeshindikana. Umeshindwa kutibu ugonjwa ulioko katika Jubilee. Hii Jubilee ndio ugonjwa katika United Opposition. Kwa hivyo mi kama katibu wa chama cha DCP Nakuru County tunasema kwamba sisi ule mtu tutasikia ni our party leader Rigathi Gachagua na wale ambao wameshikana naye kama Kalonzo Musyoka, akina Eugene Wamalwa, akina Natembeya. But as of now we are not associating ourselves with Dr. Fred Okengo Matiang'i kwa sababu you are a red wheelbarrow until you come out clearly. Ufanye mkutano ya Jubilee, uite wale wabunge wa Jubilee kama 32, uambie kwamba ikiwa mtasimama na hii United Opposition muingie ilaini muweze kusupport His Excellency Rigathi Gachagua na United Opposition, sisi hatutakubaliana na wewe. What power do you hold? What influence do you hold? You don't have an MCA, you don't have any MP, you don't have anything. Wewe mikutano yako tu ni boardroom, kwa mahoteli, kwa mahoteli, kwa mahoteli, wakati ambapo Rigathi Gachagua ni kwenda mashinani, mashinani, mashinani akiongea na watu, but you are just holding meetings in boardrooms, boardrooms. Hapa Nakuru umeanza kutufungua tu ofisi tudogo tudogo kuja ku create confusion, but I'm telling you people wa Nakuru na Kenya mzima to support His Excellency Rigathi Gachagua akiwa the leader, the official leader of United Opposition, wakiwa na Kalonzo Musyoka, ili tuweze kukomboa hii taifa la Kenya, because Jubilee as of now na ikiongozwa na Dr. Fred Okengo Matiang'i, you are a red wheelbarrow na nyinyi you are funded by William Ruto ili kusambaratisha the United Opposition. One time. Na tena jambo moja pia nimekumbuka, Dr. Fred Okengo Matiang'i, I have remembered one thing. Kutoka hii wakati wote tumekuwa na mambo ya United Opposition, hujawahi sema hata ile jambo ya one term. You have never spoken about one term. Dr. Fred Okengo Matiang'i, wewe ni wa one term kweli? Tunasema kwamba huwezi pigana na serikali, meaning that you are working together with the government. Ikiwa wewe Dr. Fred Okengo Matiang'i, you cannot say one term, it means that you are working for Dr. William Samoei Ruto. Na sisi katika official opposition we are not going to entertain mtu ambaye ni lukewarm, anakaa hajielewi, hajielewi. So Dr. Fred Matiang'i, ikiwa kwamba unataka kufanya kazi na Ruto, come in the open useme I am working with William Ruto, na ya kwamba uachie wale watu wako katika United Opposition waweze kufanya kazi pamoja. But for us in the DCP and in the United Opposition, we want to tell you this, ya kwamba sisi tutakomboa taifa la Kenya 2027. Na nikimalizia, kuna experience ningependa kuambia our leaders in the United Opposition wakiongozwa na His Excellency Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na kina Eugene Wamalwa. Tafadhali mtafakari vile ilifanyika katika Baringo County wakati ambapo tuliona kwamba Gideon Moi alipatiwa tikiti asimame kiti cha senator katika Baringo in the by election. In the last minute, wakati ambapo anastahili kwamba anapatiana cheti chake kwa IEBC, alivurutwa na Kasongo na kaondoka katika mambo ya kuwania kiti cha Baringo senator. The same thing can happen in 2027 in the event that Dr. Fred Okengo Matiang'i aweze kupatiwa tikiti ya United Opposition. Siku chache kabla ya kupatiana tikiti kwa IEBC, kuna uwezekano mkubwa kwamba Dr. Fred Okengo Matiang'i anaweza itwa na William Ruto aweze kuwithdraw ili kwamba opposition ikose candidate 2027. We must be alive to this fact, na ninawaambia His Excellency Rigathi Gachagua na United Opposition, mjichunge sana. Yule mtakayepatia tikiti asiwafanyie ile game ilifanyika kule Baringo na Gideon Moi aka withdraw the last minute, because hiyo ilikuwa a big embarrassment even to the official opposition, the official United Opposition. The same thing can happen ikiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i anaweza patiwa tikiti 2027, then a few days to handing over the certificate usikie kwamba opposition haina candidate. Tafadhali Dr. Fred Okengo Matiang'i, ikiwa wewe ni wa United Opposition, we need to see you controlling the MPs wa Jubilee, tujue kwamba wewe ni kiongozi wa Jubilee. We need you to see you kwamba unaweza kuitisha mkutano ceasing of attacks against our party leader Rigathi Gachagua, kwa sababu wewe ni kama umepatiana ruhusa watu wapige kabisa our party leader ambaye ni Rigathi Gachagua. Tunataka kuona kwamba umekuja katika mikutano, wacha hii mambo ya boardrooms.
Kuja na useme one term. Tunataka kusikia I Dr. Fred Okengo Matiang'i ninasema ni one term. I Dr. Fred Matiang'i nasema ni one term. Hujawahi sema. Tunataka kuona ukisema mimi Fred Matiang'i one term. Hiyo jina one term ndio tujue kwamba uko katika one term movement. Otherwise the United Opposition mjichunge sana. Hapa kuna hatari kubwa 2027. Ikiwa kwamba huyu anaweza pata tikiti, anaweza tufanyia kama Gideon Moi kule Baringo, na sisi tubaki tukiwa kwamba hatuna candidate, hatutakubali.